Zile pesa zote nimeibiwa.
Kwamba Peter.
Kama nisamehe.
Peter. Semaga mjini shule.
Nimebaki mweupe. Nyumba nimeuza. Wadogo zangu kijijini wamekaa kwa watu. Nimeibiwa kila kitu. Mpaka simu. Mungu, mimi naishi maisha gani haya? Mbona nateseka mimi Mungu? Sina mimi nichukue tu. Nusu nichukue tu.
Tungeniambia. Sikujua baba, kama umejiunga na majambazi. Peter, unajua kunivua nguo baba. Nilikuwa nasikia tu haya mambo kwa watu Peter, kumbe uko hivyo. Peter, umaskini umekupelekea mpaka umeamua kujiunga na majambazi Peter. Eh? Nimekukosea nini Peter? Eh? Peter, mimi mbona hukunizalilisha Peter? Mbona sikumbuki kosa ambalo nilishakukosea Peter? Hmm? Tangu umenioa mume wangu. Sikumbuki kosa ambalo nilishakukosea Peter. Mpaka mama kuja kunivua nguo yani mpaka mama kuja kunizalisha. Bora ungenivulia nguo kijijini nilikozoea. Peter, unakuja kunivulia nguo mjini. Sina ndugu Peter, naomba unisamehe, nionee huruma, nirudishe tu kijijini. Peter, unakuja kuniuza. Peter, unakuja kuniuza. Unachukua na maisha mazuri Peter, unakuja kuniuza. Nakuja. Karibu.
Dada
Mambo kwako?
nzuri, mamkaje?
Salama tu.
Haya dada, samahani, nilikuwa nahitaji hela ya chumba na siku 2 hamkulipa jana na leo.
Nitapitisha muda si mrefu.
Haya dada, nilikuwa na shida kidogo na hiyo hela.
Usijali, sasa hivi tu tunajiandaa tunatoka tunakupitishia dadangu.
Haya, nasubiri.
Haya, sawa.
Haya, niko huku nje.
Haya, sawa.
Sasa tunafanyaje?
Tunajiandaa.
Tunafanyaje sasa?
Mimi sijui Peter, ni unavyoniuliza mimi, yaani mimi hapa akili yangu imechanganyikiwa. Peter, turudi tu kijijini.
Kwa wapi? Shamba tumeuza. Kuna ujumbe ameniambia. Sasa shida hata nikwambieje?
Niambie nini?
Shida hata nikwambieje?
Na dai hela ya chumba.
Ameniambia tudai la chumba. Si jana leo.
Ndiyo.
Ai dada, sasa unajua sasa wanadamu mambo matatizo yale yanajitokeza tu ghafla. Matatizo yametokea. Sasa kama kuna uwezekano unisaidie tu.
Kivipi yani nikusaidie, maana mimi hapa nipo kazini.
Dada, hela hamna. Yaani hela iliibiwa. Sasa ni tuombe tusaidie tu tulale kwa leo kesho tuondoke.
Okay. Na mke wa mkurugenzi huyu hapa amefika.
Ndio hapa.
Ndio yeye.
Je,
Bebe huyu hapa amefika.
naomba daftari. Naomba daftari la mauzo.
Huyu hapa.
Dada, samahani. Samahani, nilikuwa na shida. Tangia tuna siku nyingi tuko humu chumbani.
Unasemaje?
Sasa bahati mbaya emergency hapa na pale. Sasa juzi jana nikaa nimeenda sehemu nikaa nimeibiwa hela. Sasa hela jana leo tunadaiwa. Sasa niliomba tu nisaidie kwa leo tulale. Alafu kesho tunaondoka.
Je, njoo mara moja.
Be. Be.
Huyu washalipa.
Bado.
Anadaiwa. Naomba kulipa hela ya yaani kukabidhi hela yote ya chumba.
Sawa.
Ikiwezekana Aondoke, ila uhakikishe hiyo pesa imepatikana.
Madam.
Ndio hivyo. Kasema ulipe hela.
Sasa dada yangu. Sasa nitafanya.
Mimi sina jinsi, kibarua changu kitaota nyasi.
Je,
Be.
tabu hivi hapa naona mahesabu hayaendi sawa. Jaribu mahesabu yako yawe sawa. Yaani nikija kurudi nikute mahesabu yako sawa.
Madam. Madam.
Alafu jipange kesho napeleka hela benki.
Madam, madam.
Sawa. Mimi naondoka.
Madam, samahani. Hiyo shida ndugu yako, nisaidie. Nisaidie madam.
Huyu umeongea naye?
Ndio.
Madam, nisaidie madam. Niko shida madam.
Anasema unasemaje kaka?
Madam, kama nilivyokueleza. Kama nilivyokueleza madam, mimi.
Kaka, naomba hela yangu mkabidhi huyo. Umesema umeelewa, ikiwezekana uondoke leo.
Madam, yaani
Kaka, mimi sitaki kusikiliza mambo yako. Sawa.
madam, please, nisikize madam, please, nisikize madam. Hata ni mwanadamu.
Aya, wewe unasemaje?
Madam, nataka unisaidie angalau niko na mke wangu angalau tutafanya hata kazi hata usafi hata nini, lakini madam tuhifadhi tu, hatuna cha kufanya madam. Nisaidie tu madam, nisaidie. Madam, nionee huruma.
Kaka, muite mke wako.
Ni mke wangu.
Shikamoo.
Habari. Kaka, huyu ndo mke wako.
No? Mm.
Sasa dada, nachotaka mimi nikute, yani umeona haya mazingira dada, hakikisha nyumba yangu imekuwa safi.
Be.
Kazi yako hapa itakuwa kunifulia mashuka, vyumba viwe visafi, sugua kweli, yani nikute pako safi. Umenielewa?
Ndio.
Jei, yani hakikisha watu wanafanya usafi vizuri, na yule dada wa kufua naomba asitishe kwa muda, sawa?
Be.
Huo usafi mnafanya kwa ajili ya hela mlokaa bila kulipa. Utakuwa unalala hapo. Sawa. Umesikia dadangu? Jitahidi sana, sitaki kelele na nyinyi.
Ndio dada, asante.
Nikija kurudi kesho kutwa nikute mambo ni safi, basi tutajua la kuendelea, sawa?
Sasa hivi.
Nzuri tu.
Sasa hivi nimefyeka majani yote nimeyatoa, ule uchafu nimeutoa ule.
Kila kitu.
Kuna machafu pale yalikuwa mengi, kuna machafu chafu yani mengi na maji maji yananuka. Nimeyatupa kule ni dawa.